Kwanza awali yote naomba nimshukuru Mungu kwa sababu mwaka mpya, japo mambo ni yale yale, lakini namba zimebadilika, so ni jambo la faraja Mungu kuona amekuteua na wewe, maana ukizingatia ujana siku hizi una mambo mengi. So ukiona umechaguliwa, basi uendeleze gurudumu lako la kupambania ndoto yako, ujue Mwenyezi Mungu mkubwa. Na wasihi tuendelee kumcha Mungu na tufanye mema kwa ajili yetu sisi na vizazi vyetu vijao. Lakini ukija kwenye issue ya music industry, maana ndo kitu pendwa. Ukiondoa stress zako za hapa na pale, ukitaka kuziondoa vizuri, basi ondoa kwa kusikiliza music. Na good music siku zote itakuondolea bad feelings, utareserve energy yako ya akili, utafikiria vitu vipi. So tukija kwa kwanza, niseme hongera kwake Harmonize, kafungua mwaka vizuri. Kwanza ni bonge moja la video. Yani yeah, kaja na timing ya mwaka mzuri sana. Yani ukiachia mbali ni nyimbo ambayo ipo kwenye albamu yake nadhani ya Made for Us, lakini ni moja ya nyimbo ambazo hazijachukuliwa kivile kwamba ni nyimbo bora nzuri, lakini ni nyimbo moja nzuri ya mapenzi na ujumbe, but amekuja kuitendea haki zaidi kwenye video. Nadhani uhusika ndio umefanya ile video ipendeze zaidi na iwe bora, uhusika wa kwake yeye, lakini video vixen ambaye ni Feza Kessy, yeah, ametendea haki video, na nadhani pia imekuwa comeback nzuri kwake yeye Feza Kessy kama msanii. Ukiachilia mbali Feza Kessy, mimi nilivyomfahamu kwa mara ya kwanza ilikuwa Big Brother nadhani, kabla ya kuja na ule wimbo wake ule aliimba na Nikki wa Pili kama sikosei, ni Nikki wa Pili, yeah. Lakini after that sijamsikia Feza Kessy siku nyingi sana, sijajua whether yuko still Bongo here au yupo nje ya Bongo, lakini sijamsikia siku nyingi sana Feza Kessy. Lakini ile pale ile apati kuwa ameifanyia vizuri ni kazi ya Harmonize, lakini kwenye wimbo wote kukuvaa uhusika mimi nadhani imekuwa pia comeback kwake, na yeye mwenyewe ataona ni kitu ambacho kimemtengenezea mazingira mapya ya kuwa face front kwa mashabiki wake ambao walikuwa wamemiss. Nadhani ni kitu kizuri zaidi kwa Harmonize, kauanza mwaka vizuri nadhani. Afu pia alituambia mwaka unavyoanza tu atatu bless up na two videos. Kwa hiyo tumeiona moja ya kwanza wote nzuri, kuanzia director, viewpoints, location, yeah, ziko vizuri sana. Nadhani ni timing nzuri na kuanza mwaka vizuri, japo nahisi YouTube saizi kama hupatikani kuna shida kidogo, ila ameapologize kwamba ataweka sawa vitu vikae sawa, lakini video ambayo imenyooka, sijaona chochote kibaya cha kuifanya ile nyimbo labda iwe na shida, lakini ni vitu vizuri na timing nzuri kwake. Nadhani ameufunga mwaka vizuri kwa show kubwa ambayo nadhani ilikuwa sold out na aliifanya vizuri kwenye performance. Obviously kwa Tanzania ukimuondoa msanii kama Alikiba pamoja na Barnaba, kwanza nambari moja Barnaba, so Alikiba, Barnaba na afu then Alikiba, nadhani msanii anayefuata kwa kuimba live act in a good way, proper manner ni Harmonize. Kwa hiyo yani kwenye mimi kwangu wasanii ambao wanakuimbia live na akatoa product na energy ile ile ambao umeisikia kwenye original tape, nambari moja kwangu nitakwambia ni Barnaba, nambari mbili nitakwambia Alikiba, ila Harmonize ni mtu ambaye anakuja yuko vizuri, anaimba live act kama ilivyo. Nadhani alituthibitishia kwenye albamu yake ya kwanza ile ya Afro East kati anaizindua pale Mlimani, lakini still hata nakumbuka kwenye tamasha lake moja alifanya Tabata, yeah, aliimba live, yuko vizuri sana. Yani ni mtu ambaye kwenye live anakupa melody. Uzuri kwamba yeye jamani amebarikiwa test ya melody, anajua nini anafanya. So hiyo usiombe akupigie back sound ile mnaita nini sijui, yeah, playback. Yeah, yuko poa sana. Nadhani ni mtu ambaye ameanza vizuri. Nadhani ni mmoja wa wasanii wa kibongo ambao mwaka 2022 ulikuwa kwao, ulikuwa kwake, kautendea haki. Tumemzungumzia sana Harmonize kwa sababu sio kwa mabaya, kwa kazi zake nyingi. Nadhani ukiondoa ukongwe wa babake Diamond Platnumz, nadhani ndo msanii namba 2 wa kufanya vizuri kwa 2022, then utamleta Marioo. Nadhani ndo wasanii ambao mmoja wa wasanii nadhani hata Diamond saizi ukimuuliza Ni mtoto gani anakupa challenge, msanii gani atakwambia Harmonize? Because ni mtu ambaye hataki kukauka.
Lakini kuna watu wamekuwa wakihusisha hii video yake na kiki za mapenzi. Huoni kama inazidi kuharibu labda kile ambacho alitarajia kukideliver?
Hapana. Kwanza unakumbuka nishai kukuambia kwamba wabongo tunafagilia sana vitu vya kijingajinga. Yaani tunavipa ya time vitu vya kijingajinga. Sasa nadhani na hata wasanii wetu pia wametumia hivyo, wanatupenda sana kutumia hizi kiki. Nadhani kwanza alitengeneza tension kwa mashabiki zake, na hiki sio kitu cha mara ya kwanza kwa Harmonize. Yaani kwa wasanii kama vile Diamond, Harmonize, yani ile crew nzima ya WCB bila kiki hawezi kufanya kitu chao kikakaa sawa. Sawa, lazima afanye kitu chake kwanza, then afu labda alitarajia kutambulisha kazi mpya au kitu kizuri, anafanya nini? Ndo inakuja. Kwa hiyo na yeye ukizingatia Harmonize pia akakulia kwenye maadili yale, sio umeelewa? Lazima yani amejifunza vitu kwa babake kwamba lazima niweke tension afu ndo niache kitu changu. Kwa ni mara chache sana kumkuta Harmonize hajafanya tension, hajaweka kitu cha tension kwa mashabiki zake, then ndo hajafanya kitu. Mimi binafsi of course Harmonize yuko single, yuko single. Sijajua Feza Kessy kwa upande wake yuko vipi, but Harmonize yuko single na Feza Kessy pia I thought so, lakini nadhani ile ilikuwa ni tension kwa ajili ya kazi, na obvious tumeona alitoweka tension, lakini pia tumeona nini kimekuja kutokea. Umeona kazi bora.
Na vipi kama kuna mahusiano, nahisi inaweza kuwa ni sahihi kwa Harmonize? Wapo wanaosema Harmonize anapenda watu wazima na Feza Kessy ni mtu mzima pia.
Mimi unajua mimi ni mmoja wa waumini wa watu ambao wanaamini kwenye mapenzi ya kweli. Mimi siamini kwenye umri. Umri just a number kwa sasa hivi. Tushaona matukio kibao. Umri sasa hizi ni namba tu. Lakini cha msingi angalia mtu uhusiano wako uko vipi. So binafsi ndio maana nikasema kwa Harmonize mimi najua yuko single since ameachana na Kajala. Lakini kwa Feza Kessy sijajua, cause hata sijui makazi yake halisi ni wapi, hapa au Kongo au Paris au wapi sijajua. But hata akiwa kwenye uhusiano mimi sijaona baya. Sijaona baya kwa sababu ukiwaangalia physically kama wanaendana. Yeah, kwa sababu ukitaka kujua kwamba umri ni namba, pale haionyeshi kwamba kwenye uso wa Feza Kessy na miaka 37 au 40. La hasha. Umeona? Au Harmonize anaonyesha labda na miaka 30 au 28. Hapana. But it issue naangalia nini? Physical appearance. Kiangalia kimuonekano wa nje, they look good. Wako vizuri. Mimi sijaona tatizo binafsi kwangu mimi. Alafu ujue kila kwenye masuala ya mahusiano kwa sisi vijana kila mmoja na chaguzi wake. Let's say mimi shemeji yako unamfahamu, ana maji ya kunde fulani, sio mweupe sio mweusi. Kwa kila mtu anakuwa na ana chake anachokipenda. Umeona? So that's it. Kwa hiyo kila mmoja ana chaguzi lake. Whether watu wanasema Harmonize yo anapenda mamama sio wazee, sisi tunaona wazee. Na hata yule Feza Kessy whether anaweza kaa anakipata kile alichokuwa anakistahili, alichokuwa anakitafuta kwa wanaume wengine kakipata kwa Harmonize. So how comes useme mzee? Sisi tunaona mzee, lakini Harmonize ameona ni fit kwake. Hamtosheleza, anamkamilisha mahitaji yake. So what can you say mzee wakati ni mtu ambaye yeye anaamini atapata kile ambacho anakihitaji au what he missed from other women. So hiyo huwezi ukasema ni wazee. Mimi siwezi kujaji kwenye upande wa umri. Mimi kwa uhusiano kwake mimi na bless, because mimi kwangu naamini mapenzi ni hisia na fikra ya mtu na mtu na makubaliano baina ya mtu na mtu, no matter what, ana miaka 40, miaka 50. Mbona Diamond alikuwa na uhusiano na watu wamemzidi umri kibao? Angalia wanawake wote waliodate na Diamond, kuanzia Wema, kuanzia Zari. Tena bahati nzuri zaidi Zari kambless watoto wawili ambao ni very copy, na ndo nadhani watoto wake pendwa Diamond Platnumz. Sawa, na ndo nadhani ni mmoja wa wanawake ambao wamemfungua Diamond na kiakili na kimawazo ya uwekezaji. Ni Zari the Boss Lady. Ana miaka mingapi sasa? Obviously anaenda karibia 40, sijui 42. Diamond ana miaka mingapi? Ndio kwanza sio 33, sio 32, sio umeona? But how comes? Ndio ngombe ndio tunakuja pale pale au ukija kwa Wema the same. Anasadiki kadeti na watu kibao. But waangalie ni watu ambao wamemzidi. Ndio ukitaka kuangalia kwamba umri ni namba, tuje kwa mtu kama nani kwa mfano.
Kwa mfano kuna mwigizaji mmoja maarufu sana anaitwa Nick Cannon. Yule jamaa ndo nadhani katika wasanii wa filamu uhusiano na kati ya hawa watu kama so sikosei J-Lo, Jennifer Lopez. Si ndio? Kati ya hao wasanii. Ukitaka kujua kwamba umri kwenye masuala ya mapenzi ni namba, muangalie rais wa Ufaransa Macron. Mke wake ana miaka mingapi? Si wewe Macron ana miaka sijui 40 na ngapi? Mke wake ana miaka sijui anaenda 60 sasa hizi. Si umeelewa? Kwa hiyo ukija ukiangalia kwenye issue za umri, umri just a number. Au tukija hata kwa wachezaji pia, mwangalie Gerard Pique na Shakira. Gerard Pique alikuwa na miaka mingapi anaingia kwenye uhusiano na Shakira? Alikuwa na miaka 26. Shakira alikuwa na 35, sio 36. Lakini amebahatika kuzaa naye watoto wawili. Kwa hiyo ukiangalia, je, mimi ninachoamini kwangu tunaendana. Sio umeelewa? Tunaendana, tunaridhiana. Je, vile tulivyokusudia mimi navipata kwake na yeye anavipata kwangu? Just life.
Tukirudi kwenye video yenyewe, ni ubunifu gani ambao umekuvutia zaidi?
I say mimi ubunifu ulionivutia kwenye video kwanza uhalisia wa wimbo. Wimbo unaitwa Wote, na idea yake Harmonize ndani alikuwa anamzungumzia mpenzi ambaye ataishi naye kwenye maisha yake yote aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu hapa duniani. So alikuwa anataka mtu ambaye anaweza akafanya naye kila kitu kama mwenzi wake, yani amshirikishe kwenye mambo yake ya msingi, ajue mtu ambaye yani ni mtu ambaye atamudu na yeye atamudu. So nadhani kitu cha kwanza kilichonivutia kwenye ile video uhalisia. I say video vixen Feza Kessy kavaa uhalisia. Sio umeelewa? At the same time sio yeye tu, hata Harmonize pia wote yani wamevaa uhalisia wa ile video. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, locations walizozitumia. Locations bwana ni nzuri obviously zote. Kwanza ile scene ya ndani ya baharini ile kwenye boti, I like it. Yani na ndio maana ukiangalia kuna scene nyingine inavutia kwamba tuze yani kwamba alikuwa anatafuta mtu wa kusaidiana kwenye shida na raha. So kwenye raha tu, kwenye shida anakimbia. So kiukubwa nimependa scene. Scene yake, scene zake zile, locations, uhalisia ulivyotumika. Nimevipenda vyote. Ndio nadhani vilivyofanya ile video kila mpaka watangazaji wa wachambuzi wa mpira wanakuambia yes, that is the huge video ambayo ni bora kwa mwaka 2023 tumefungua vizuri. Nadhani kitu ambacho watu kwa nini wanasema bora? Nadhani kitu cha kwanza wameangalia mfanano wa idea ya wimbo na uhalisia uliopo. So afu kija pia moja kuvutiwa na location. So ndio vitu vizuri ambavyo vimefanya ile video na mimi ndio vimenivutia zaidi kwenye ile video.